Wewe mara unafuata nini hapa?
Lakini mimi maisha ambayo napitia kwa sasa hivi ni magumu sana.
Nataka tumwangamize kabisa.
Mbona gari sana?
Alidiriki kuondoka akakuacha. Leo hii unamlilia unamuitaita.
Wewe kumuua ndugu yangu.
Oh, Fungate.
Mwene. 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 Mlonge muyangu. Ndongele muyangu.
Hey, nimekuita hapa. Ninachotaka kukwambia, siri zetu zote zimeshaanza kujulikana.
Ni nani huyo ambaye ameanza kuingilia kwenye anga zetu?
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Kama nilivyokuambia nitakuja tuongee kuhusu ujauzito. Ni kweli mimi niliolewa na niliolewa kabisa ndoa, lakini yule mwanaume tumeachana kwa sababu yule mwanaume alikuwa anaweza kumgea mtu ujauzito. Mimi nilimwambia kwamba nina mimba yake, akasema yeye sawa, alikubali kwanza. Baada ya kwenda kupima akagundua kwamba yeye hana uwezo huo. Kwa akagundua kwamba mimba sio ya kwake na mwenyewe mimba ni Jay.
Jay huyu ambaye tumesoma naye?
Huyo huyo, nadhani unafahamu kwa Jay ndio furaha ya moyo wangu. Lakini baada ya kurudi nyumbani nikaenda kwa Jay. Nikakuta tayari Jay ameshaanzisha mahusiano mengine. Yaani mpaka sasa hivi sielewi ujauzito nitauleaje. Mwanangu atakuwaje? Nipo tu nyumbani.
Sakwela wetu wahabi tugalusungu nda. Tudumula tulia nyama. Ni nani huyo nambie?
Yule mdogo wangu pacha na mwenzie yule tuliomweka msukule. Na sababu ya yote yule mwanangu aliyotoka chuo aliyepata uchizi ndiye aliyekuwa ananifuatilia na ndiyo aliyotoa siri zote. Kwa hiyo sasa nataka na huyu tumwangamize.
Hilo niachie mimi. Ni jambo dogo sana hilo. Hao ni watoto wadogo sana. Hawezi kutusumbua sisi.
Nimekuelewa.
Pole, pole ndugu yangu. Wewe ni kama ndugu yangu na nakumbuka kipindi hicho tunasoma. Kwa karibia mimi nakaa hapa mimi na mdogo wangu. Muda wote utakaojisikia wewe njoo. Mama akikuzingua nyumbani wewe njoo. Tutamlea huyo mtoto mpaka utakapojifungua.
Umemkaje?
Salama.
Damswaki humu ndani imeisha.
Damswaki ipo, si uangalie chini ya meza.
Kwa sijaiona.
Huyu mdogo wako.
Mdogo wangu
Anaonekana eti sasa hivi ndo mwanaume anauza damswaki.
Saa 6 hiyo.
Haya basi ngoja mimi niende.
Kwa hiyo ndio hivyo mama, karibia hapa muda wote, tutapika, tutalala, tutashinda, tutakaa na njaa wote mimi na wewe mpaka atakapozaliwa mtoto.
Ah, sawa shoga yangu. Basi ngoja mimi niende.
Lakini mapema, si ungesubiri chakula.
Hamna, usijali mwana.
Ningekusindikiza lakini ndio hivyo. Huyo kashaamka huyo.
Usijali mwaya.
Haya, karibu.
Kaka vipi kwema?
Salama tu dada yangu, kama tulivyoongea hapo awali ni simu. Huyu ndo mwanamke ninayeishi naye sasa hivi hapo. Huyu ndo wifi yako.
Mambo?
Poa, shikamoo.
Mzima?
Isitoshe dada yangu, namshukuru sana Mungu, maana hali iliyokuwepo sio nzuri, ukizingatia huyu alikuwa ni mwanafunzi. Ndio, alikuwa mwanafunzi, lakini namshukuru Mungu familia yake, maana anaishi na dada yake pamoja na kaka yake. Wazazi wake wameshatangulia mbele za haki, hawakuchukua hatua yoyote ile kwamba tupelekane polisi, sijui mahakamani, sijui wapi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Walichokifanya ni kunisusia binti yao hapa, ndo nipo naye hapa nyumbani, na kama unavyoona hali yake, mimba yenyewe hiyo ndo inakuwa kuwa, ndo nipo naye kama unavyomuona.
Una hatari wewe. Maki pressure ipo si ushaanza kushuka si kupanda hata sielewi. Maki mambo yenyewe watoto wa mama. Niko na miaka 30 ile tushakusahau tayari. Jamani.
Vipi?
Safi.
Biashara zinaendaje sasa hivi?
Kiukweli leo biashara imekuwa nzuri sana. Nimeuza, yani bidhaa imeenda. Kila ninapopita, dada mboga, dada mboga, dada mboga. Kwa hiyo inatia moyo kidogo.
Sawa, mimi nakuombea sana Mungu. Sawa, lakini pia wewe ni mwanamke mpambanaji na unanionyesha sana nia juu ya hichi kitu ambacho nimetoa idea. Kikubwa tu usikate tamaa, zidi kupambana. Najua kila kazi ina changamoto yake na kila kazi ina ugumu wake. Kikubwa ni kumuomba Mungu tu, naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Nyumbani umefunga?
Nimefunga maana kuna sehemu naenda mara moja, kuna mshikaji naenda kumcheki hapo. Si unajua tena mtembea bure sio sana mkaa bure. Funguo hii hapa.
Basi sawa, mimi acha niende nikapike ugali tupate chochote kitu.
Poa basi, mimi muda sio mrefu narudi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ndio hivyo dadangu, ni jambo la kumshukuru Mungu, haijatokea hilo swala. Kwa mimi mwenyewe namshukuru sana Mungu.
Haya kaka, kikubwa tu cha kumshukuru Mungu tu, mambo yanaenda vizuri na awe salama basi. Ila mimi hapa nimekuja kwa sababu tumefunga chuo, kwa hiyo na siku mbili tatu hivi za kukaa hapa. Sababu chuo kinakaribia kufunguliwa. Kikishafunguliwa nitaondoka.
Mimi sina shida dada yangu, hapa ni kwako. Kizingatia nyumba yenyewe hiyo ni vyumba viwili na seble. Kwa chumba kimoja utajitanua dada yangu, chumba kingine nitakuwa na wifi yako. Kwa tena imekuwa ni kama heri. Na kama unavyoona hali yenyewe ya wifi yako hii, baadhi ya vitu utakuwa unamsaidia. Kwa ni jambo la heri, karibu sana na usiwe na wasi. Ila mimi hapa sio mkaaji, nilikuwa nakutambulisha tu, natoka mara moja, kuna kitu naenda kufanya ili mradi ni tupate chochote chakula baadaye.
Sawa, Mungu akutangulie kakaangu.
Bora mke wangu ulivyokuja, maana dani nilikuwa nimekumisi muda mrefu sana.
Yaani nilikuwa natamani kama ungejifungua salama mtoto wangu angekuwa wa kiume. Afu awe blazameni kama mimi baba yake, si unajua tena bling bling Balenciaga aga.
Mimi mwenyewe nilikuwa natarajia hivyo, lakini ni mipango ya Mungu. Lakini usijali, Mungu yupo atatujalia mtoto mwingine.
Sikilize mpenzi wangu.
Naomba uniache kabisa. Hii ni wiki ya ngapi lakini? Uko mbali na mimi, hauna hata time na mimi. Unajua ni mangapi nimepitia lakini?
Hapana, useme hivyo mama yangu, ni masuala ya kazi tu.
Ni mishe gani ambayo nisiyoijua? Ni mishe gani sasa hivi unaanza kufanya mwenyewe? Si ungeniambia, si ningejua? Au ushampata kufanya naye hizo mishe?
Nisamee mpenzi wangu.
Unafikiri ni rahisi kama unavyoongea? Hivi unashindwa kujua hata mpenzi wako anapitia nini? Anapitia hali gani kwa sasa hivi? Eh? Kipindi chote ulikuwa wapi?
Sorry.
Nimepitia vitu kibao. Mambo kibao nimeyapitia, lakini hata hujali. Nilijua ndio utakuwa kipaumbele, lakini hakuna.
Nimekwambia nisamee mpenzi wangu, ni masuala ya kazi tu. Lakini nimerudi mpenzi wangu.
Sijaamini kabisa Tidadi kama ungeweza kunifanyia hivi. Nilijua ndio utakuwa mtu wa kwanza kunipa moyo na kupambania hili. Nafika ulikuwa unajua kila kinachoendelea, lakini ukaamua tu kupotea, si ndio?
Nisamee mpenzi wangu. Niambie, nini kimetokea?
Inasemaje karatasi? Ni kwa ajili ya nini?
Hiyo kina Mama Amina amenitumia kwa ajili ya vikoba. Kwa baadaye jioni saa 10 nitakiwa niende. Ndio.
Basi sawa, unaweza ukajiandaa mpenzi wangu ukaenda wahi kurudi. Unajua nimemisi mapishi yako.
Haya bana, ngoja nikae kwa muda hujafika. Muda ukifika tutaongea.
Basi poa, fanya wahi uende wahi kurudi.
Dada huyo
Umefanya nini?
dada ndo amehusika kwenye kifo cha Angel.
Nini?
Na si hivyo tu, amefanya Diana chizi.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia Diana ni chizi, si ndio?
Mara mwisho nilimuona mtaani amekuwa chizi, mpaka leo sijamuona tena. Sina mtu wa kunishauri, sina mtu ambaye yupo karibu yangu, na wewe uko mbali. Kwa nini lakini?
Pole sana mpenzi wangu. Basi nakuomba twende tukamtafute Diana. Sawa? Siri.
Angalia ninayopitia, nimepitia mwenyewe, lakini mbona umenifanyia hivi?
Wewe ni mama. Haina haja kunifunga macho kwa sababu mimi nakujua vizuri.
Ulijuaje?
Mimi sinajua tu harufu yako, si unajua mimi naye tena.
Nikumisi.
Sema nini? Unazingua.
Unazingua nini tena?
Hujui au? Kwani mimi ujumbe nimetuma tangu saa ngapi mpaka saa hizi? Eh? Muda wote nimekaa na kusubiri wewe. Yaani nishakata tamaa. Hatimaye nitaka niondoke ujue.
Nakusikiliza kakaangu, niambie.
Kwanza kabisa nashukuru sana kunikubalia wito wangu. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Dokwini au dada muuza mboga.
Dokwini. Na jina zuri. Na hasa hilo la mwenzangu. Na mengi sana kuzungumza na wewe. Lakini kwa sababu saizi upo kwenye biashara na mida yenyewe inaenda hii, ningekuacha ukaendelee na biashara, ila ningeomba namba yako ya simu.
Kakaangu, hapana. Yaani mimi sitogi namba yangu ya simu kwa mtu ambaye sijamzoea kabisa. Mimi na wewe tumekutana tu pale na unataka namba yangu ya simu. Alafu ni kitu gani hicho ambacho unataka kuongea na mimi kwenye simu ambacho hapa huwezi kuzungumza?
Dokwini, mimi ni kijana mzuri tu.
Kakaangu, sidhani kama hilo linaweza likawezekana. Kingine, mimi ni mpenzi wa mtu.
Lakini baba mpenzi alikuwepo yule. Kwa nishindwa kutoka.
Hata kama alikuwepo, lakini umefeli.
Tamani tu.
Sema nini? Sio swala. Nimekumisi mwenzio, si unajua?
Au poi. Haujaichoka tu.
Sasa nitaichokaje wakati ipo kwangu? Ila kama ingekuwa kwangu, muda mwingine ningeichoka. Ila kwa sababu ipo kwangu nipata nafasi, lazima niitumie.
Haya bana. Haya nipange. Unatakaje?
Tusipoteze muda. Na vipi tuondoke?
Twende tusi.
Nimepata tulizo la moyo wangu.
Itakuwaje kama utanipigia usiku alafu niko na mpenzi wangu? Wewe unadhani inaweza ikawaje? Sawa, nakupa namba yangu ya simu, lakini sharti hili moja, sitaki unipigie usiku. Sasa kwenda.
Samahani, tafadhali ningeomba upokee hela kwa sababu ya vocha na matumizi mengine madogo madogo.
Vipi, mbona umelala hapa? Unaumwa au umejipumzisha tu kawaida?
Hamna, nimepumzika tu.
Ansi bado hajarudi?
Toka alivyotoka sijamuona.
Sio mbaya. Sasa vile alivyosema Ansi kuhusu kaka yako na dada yako ni sawa?
Yaani kweli.
Dada yako ikoje ikoje yani?
Tangu mimi. Yaani ni mcharuko huyu.
We.
Yaani mtaani kote wanamjua.
Sasa mbona ufanani wewe na yeye jinsi unavyomhadisia?
Hamna, kawaida tu. Nategemea kila mtu yani yuko kivipi, kajitengenezaje hivyo.
Na kaka yako je?
Kakaangu mimi ni msela, yani mtu yani akipita, yani umepita na kipochi chake vidada vidada hivi, yani anavipola, yani kila siku malalamiko anakuja nyumbani.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na sikutegemea kwamba naweza nikapata jibu zuri kama hilo, na hasa kwa mtoto mzuri kama wewe. Mimi niseme tu asante. Nashukuru sana kwa kunikabidhi moyo wako.
Sawa, usijali. Lakini sasa sharti ni moja tu.
Sharti?
Si nilikwambia kabla kwamba ninaishi na mwanaume?
Yeah, uliniambia.
Sasa basi natamani mapenzi yetu yawe ya siri ili asije kaja akagundua kwamba mimi nina mahusiano na wewe. Kwa sababu pia sitaki kumpoteza yule mwanaume.
Usijali kuhusu hilo. Nitafanya kama utakavyo, kwa sababu siku zote mtu akipenda au moyo ukipenda lazima utafuata kile ambacho unakihitaji. Na wewe kwa sababu umenipa hilo sharti, basi nikutoe shaka na uondoe shaka kabisa.
Kweli.
Yeah, nitatekeleza hilo.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Kweli.
Na niseme tu kitu kwamba
Kama ulivyonikabidhi moyo wako wewe, basi na mimi nimekukabidhi moyo wangu kukupenda wewe.
Kweli.
Niamini na kuanzia sasa na ukataza kabisa usimpende mtu mwingine ila akupende wewe tu.
Kweli. Basi tunakata, tukate.
Niamini.
Ole wako sasa nitakupiga mangumi.
Usijali, usijali kuhusu hilo.
Kweli.
Usijali mpenzi wangu.
Busu basi. Busu.
Toa kiss. Okay.
Ila sio mbaya. Kwa kuwa wewe na Ansi mnapendana, wewe unampenda Ansi, Ansi anakupenda. Mimi nachoomba tu ni muishi kwa amani. Mpendane, utulie, na nakuombea Mungu ujifungue salama, maisha mengine yaendelee. Maana huyo Ansi mwenyewe hey, ameshindikana. Ansi huyo hatari. Kwa mimi nashangaa kipindi hicho na sasa hivi nilipomkuta hapa, hey, tofauti. Ansi amebadilika. Mpaka kukupokea kuishi naye hapa, mpaka hiyo mimba kuikubali. Hata mimba yenyewe angeikataa.
Hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, maana mara ya kwanza nilipomwambia aliniambia kuwa alikataa mimba yenyewe kwanza. Mara ya pili ndio hivyo, yani dada yangu ndo akanifukuza, ndo ameikubali hiyo mimba.
Kikubwa ndio hivyo, muombe tu Mungu swala liishe, matatizo yasitokee, maana kama unavyoona familia yako. Familia yako ipo hivyo. Ansi akili zake zilivyo dakika mbili mbele. Ukimtibua tu balaa unalo. Kwa hiyo uishi naye vizuri kabisa, uwe makini. Upo?
Basi sawa. Hata hivyo na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu anisaidie nijifungue salama.
Ndio. Watu msubirie wewe Ansi.
Je, mbona unalia? Una shida gani mpenzi wangu?
Furaha siku zote huleta amani ya moyo. Hicho kitu mimi nakikosa kwa sasa. Unajua kuna muda natamani hata nisingezaliwa. Yaani kuna muda natamani labda sijui ningekuwa ni mnyama au sijui ningekuwa ni nani, bora ingekuwa hivyo. Lakini kuliko ama hizi changamoto ambazo napitia kwa sasa hivi hapa duniani.
Je, tafadhali naomba usiongee maneno kama hayo. Kwa nini unataka kumkufuru Mungu? Mungu ndiye aliyekuumba wewe kuwa mwanaume. Kwa nini unataka kukufuru hicho kitu? Mbona wewe ni mwanaume shupavu, afu kitu kingine, mbona mimi nakupenda? Haya maisha yapo tu, tunaishi na hisi tu siku moja kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua kinachoniumiza kichwa zaidi ni kuhusu wewe. Yaani bora ningekuwa peke yangu tu mtoto wa kiume, ningejua hata ningeshinda na njaa sawa, hata nisingekula sawa. Lakini wewe unaniumiza sana kichwa. Na mimi siwezi kukosa kupambana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda napambana sana. Yaani kuna muda mpaka kazi sasa hivi sasa nakosa. Yaani najihisi kama vile nimerogwa. Yaani sielewi, yani duniani sipo, hela sipo. Yaani najiona nipo nipo tu.
Unakosea. Usiwaze sana kuhusu mimi. Kumbuka mimi nimekubali kuishi na wewe katika hali yoyote ile.
Hata siku tukiamka tusipokunywa chai, tusipokula, mimi najua tu hii hali haiwezi kudumu muda mrefu. Najua tu ipo siku tutasimama, ipo siku tutaishi vizuri. Ondoa shaka kuhusu mimi Jay, please. Naomba usiwe katika hiyo hali, unaniumiza. Sasa Jay, wewe ukilia na mimi nikilia, hivi nani atamfuta mwenzake machozi? Please, usiwe hivyo mpenzi wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naomba tena tukaongelee haya mambo ndani. Naona hapa tunafaidisha majirani. Sawa.
Baby.
Abe.
Naamini leo nitaenjoy sana. Kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza. Sasa mpenzi, naona tucheleweshe muda. Twende eneo la tukio. Au unasemaje?
Sawa. Mimi hata sina tatizo, ila tu si unajua yule mwanaume ninaishi naye ni mtu ambaye anazurura sana, yani mishe zake ni harakati harakati, kwa hiyo asije kaja akatuona, kwa hiyo tuwe makini sana.
Usijali kuhusu hilo.
Kweli.
Hilo limeisha. Ama tutafanya tu faster na utarudi.
Basi tuondoke.
Usijali.
Oh, babe. Oh, shika hapo.